Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu. Kwa majina ninaitwa Jairo Mahanga, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Niko mbele yako siku ya leo kukuletea neno la Mungu. Ninahitaji ungana nami kuanzia muda huu ili tukapate kujifunza neno la Mungu. Nimekuja na somo siku hii ya leo ambalo somo letu pendwa kabisa likizungumzia habari ya kwamba uwezo wa kubarikiwa upo katika kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wetu wa kubarikiwa upo katika kutii neno la Mungu. Kwa hiyo kumbe kubarikiwa kwetu kunaambatana na namna tunavyolitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kukuletea kitabu kimoja kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa ni Yesu. Aliona vyombo viwili vimekaa kando ya mto, lakini wale wavuvi ambao walikuwa wanavitumia vile vyombo wakawa wanaosha nyavu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wanavyoosha zile nyavu zao inamaanisha kwamba ni nyavu wameshazitumia, sasa wanaziosha kwa ajili ya kupaki kuondoka ili kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 akasema, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alimchukua Simoni pamoja na kile chombo chake, wakatoka mahali pale, akaenda kando kidogo, akiwa amekaa kwenye kile kile chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuwafundisha makutano juu ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu tunajua kwamba namna Yesu alivyokuwa anafundisha, namna alivyokuwa akitoa neno kwa mataifa kwa njia tofauti tofauti, alikuwa akitembea kila mahali akiwa anaenda anatoa neno la Mungu na akiwafundisha watu juu ya habari njema na kumjua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 inasema, hata alipokwisha kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke wakati huo Simoni pamoja na mwenzake Petro walikuwa wameketi usiku kucha wakitafuta samaki, wakivua, lakini hawajapata kitu chochote. Walipambana usiku kucha wakiwa wanavua samaki na hawajapata kitu chochote. Asubuhi inafika sasa, wameshakata tamaa ya kwamba tumepambana vya kutosha, tumetafuta vya kutosha, lakini bado hatujapata kitu. Lakini Yesu anakuja anawaambia ya kwamba shusheni nyavu zenu wakati huu mwende mkavue samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo ambalo kiufupi kwa wengi unaweza usiliafiki kwa sababu ya namna hali ambayo unakuwa umekutana nayo kwa kipindi kile chote ambacho umeshapambana. Yani let's say leo hii kwamba umeshapambana na jambo fulani kwa muda mkubwa sana, lakini haujaona matokeo ya kile ulichokuwa unapambana nacho. Alafu mtu anakuja baadaye umeshakata tamaa kwamba bwana, hebu simama, pambana nacho tena hicho kitu ambacho umepambana nacho na haujaona matokeo. Kwa hali ya kawaida inakuwa ni ngumu sana kukubaliana na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone huyu Simoni anasemaje kuhusiana na kuambiwa kwamba hebu kashushe nyavu kisha uvue tena, licha ya kwamba hawajapata chochote kwa muda wote ambao wameutumia kuvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 inasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Hebu chukua hii point. Hii ni pointi ambayo wengi tunaitumia kwenye maisha yetu.
Pindi ambapo unakuwa ushapambana na jambo fulani kwa muda mrefu sana na haujapata matokeo, hii pointi ndio mara nyingi sana wengi tunaitumia. Ni pointi ambayo ni ya kukubali kushindwa. Alianza kumjibu Yesu kwa pointi ile ya kushindwa ambayo ni wengi sana hata kwenye maisha ya sasa hivi. Hata wewe unayenitazama, inawezekana kuna mahali ulishawahi zungumza pointi ya namna hii kulingana na jambo fulani, kupambana nalo kwa muda fulani na kuto kukuletea matokeo. Lakini baada ya muda mtu akaja akakwambia, bwana, endelea kufanya hiyo unachokifanya. Lakini hii pointi ukaijibu kwamba bwana, hicho kitu mimi nimeshafanya vya kutosha na sijaona matokeo ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Simoni akasema, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini hatujapata kitu. Akaongezea neno la ushindi hapo mbele ya kwamba lakini kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Haya ni maneno ambayo yanampa ushindi Simoni. Licha ya kwamba amepambana kwa usiku kucha hajapata kitu, lakini imani yake moyoni mwake ya kwamba anaamini kupitia neno alilolizungumza Yesu ya kwamba nenda ukashushe nyavu, basi wataenda kupata kile ambacho wamepambana kwa muda mrefu na hawajakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwenye maisha yako unapambana na jambo fulani kwa muda mrefu sana. Inawezekana umefanya biashara kwa muda mrefu sana. Kila ukijaribu kufanya hiyo biashara, unafungua, unaenda, inafika mahali unafilisika, mtaji unaisha, unapotea. Unarudi nyuma, unaanza upya. Unapambana, unapambana, unafika mahali mtaji unakufa kwa sababu tofauti tofauti ambazo hazizuiliki kiasi kwamba hauna namna, tayari mtaji umeshakufa, basi unarudi nyuma. Sasa imefika mahali kwamba unakata tamaa kwa sababu umeshapambana vya kutosha, umebadili njia za kila namna, lakini bado haujapata kile ambacho wewe ulitegemea kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakuja kukutia moyo ya kwamba bwana, hebu simama, hiki unachokifanya kitakufikisha pale ambapo wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kuafiki hizi habari ambazo huyu mtu anakuletea kulingana na namna wewe mwenyewe unavyoona ya kwamba hicho anachokuambia wewe ushajaribu sana, ushapambana sana, lakini bado haujapata kile ambacho wewe ulitarajia kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumekuwa watu wa kukata tamaa na kuto kubaliana na kung'ang'ana na jambo fulani ambalo tumekwisha lipanga na liko mbele yetu, kwa kuona kwamba tumeshapambana vya kutosha na hatujapata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno la ushindi la kwamba lakini kwa neno lako nitashusha nyavu, wengi sana tunashindwa kulitumia kwa sababu tunakuwa hatuamini ya kwamba tukijaribu tena kwa mara nyingine hatutapata. Kwa sababu leo hii umeshatumia mtaji wa milioni, umeshatumia mtaji wa milioni 1.5, umetumia mtaji wa milioni 3, haujakupa faida ya aina yoyote. Umerudia mara nyingine, haujakupa faida ya aina yoyote. Yaani kuna muda sasa unapata hata mtaji zaidi ya ule kwamba uende ukajaribu tena, unashindwa kwenda kulingana na namna ulivyofeli nyuma zaidi ya mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye neno la Mungu hapa tunaona ya kwamba Simoni alimwambia Yesu ya kwamba lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Aliweka imani ya kwamba kupitia neno la Mungu basi anao uwezo wa kupata kile ambacho amepambana kwa muda mrefu kwa akili zake na kwa fahamu zake akashindwa kukipata, lakini kwa uweza wa Mungu basi ataenda kukipata kile ambacho amepanga kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke walikuwa wanavua samaki na lengo lake inawezekana wapate hata kidogo tu kwa ajili ya kwenda kuuza au kwa ajili ya kwenda kula. Lakini hebu tuone matokeo ya kukubali na kulitii hili neno la Mungu. Matokeo yake yanakuwaje hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, neno la Mungu linasema, nanyi mkikubali na kutii basi mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kumbe tukikubali na kutii neno la Mungu. Sasa hebu nisikilize kwa makini. Somo letu linasema ya kwamba uwezo wa kubarikiwa upo katika kutii neno la Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, neno la Mungu linasema, Nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Inawezekana umekubali ukashindwa kutii. Yaani kuna yule mtu ambaye anaweza akaja akakushauri jambo fulani kwamba bwana, unajua ukifanya jambo fulani utapata kitu hiki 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 na hiki. Ukifanya kitu fulani utapata faida 1 2 3. Unakubali yale maneno lakini hauyafanyii kazi. Umekubali lakini haujatii. Bwana Yesu apewe sifa. Kutii inamaanisha kwamba kwenda kukifanyia kazi kile kitu ambacho umeshakubaliana nacho. Inawezekana ukakubali neno fulani lakini usilifanyie kazi, lakini neno la Mungu tunaona linasema nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo hivi vitu viwili vinaambatana. Unapokubali basi tii, fanya kile kitu ambacho umeshakubaliana nacho, utakula mema ya nchi. Hebu tuone namna gani Simoni alienda kula mema ya nchi kwa kulitii lile neno la Mungu, kwa sababu alikubaliana na maneno aliyomwambia Yesu ya kwamba shusha nyavu na utaenda kupata kile ambacho umetafuta na umekikosa. Alikubaliana na yale maneno na akaenda kutii, alienda kufanya yale maneno ambayo ameyakubali kwa vitendo. Hebu tuone ni namna gani Simoni alienda kupata kile ambacho ametafuta kwa nguvu na kwa akili zake mwenyewe kwa usiku kucha akakikosa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6 neno la Mungu linasema, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wale watu waliopambana usiku kucha kuvua samaki na eneo ni lile lile, lakini hawajapata kitu chochote. Sasa tuone namna gani Mungu anabariki. Inawezekana kwenye maisha yako umepambana sana kwa muda mrefu, lakini haujapata kitu. Sasa baada tu ya kutii lile neno la Mungu, basi matokeo huwa hayachelewi na ni ya muda mfupi mno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kama hawa watu wamepambana usiku kucha na hawajapata kitu, kitendo tu cha asubuhi Yesu kuja akawaambia shusha nyavu na mvue, matokeo yake yalitokea kwa muda mfupi sana na wakapata zaidi ya kile walichotarajia. Walienda wakashusha nyavu, wakaanza kuvua, nyavu zikaanza kukatika kiasi kwamba samaki wamekuwa wengi, kiasi kwamba wamejaa kwenye zile nyavu mpaka nyavu zinaanza kukatika. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 7 anasema wakawapungia mikono. Sasa kabla hatujaenda hapo, kuna kitu nataka ujifunze hapo. Mungu anapokubariki wewe, tambua kabisa kuna watu pia watabarikiwa zaidi pia kupitia baraka zako. Yaani Mungu anapokupa jambo fulani, tambua kabisa kuna watu watanufaika kupitia hicho ambacho Mungu amekubariki wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna vitu automatically ambavyo utabarikiwa wewe, lakini hakitakunufaisha wewe tu, kitawanufaisha hata watu wengine ambao wako nyuma yako. Inawezekana ni ndugu, jamaa, rafiki, inawezekana wengine hata hamjuani, lakini wanakuja kunufaika kwa hicho kitu Mungu anachokubariki wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuone ni namna gani, kwa sababu Simoni na Petro walivyoshusha nyavu wakavua samaki, zilikuja nyingi kiasi cha wao wenyewe kutotarajia kupata kile kiasi. Walipozipata nyavu zao zikaanza kukatika, wakaweka kwenye chombo chao, chombo chao kikajaa. Mstari wa 7 anasema wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Mungu zina wakati wake, na pindi zinapokuja huwa zinakuja kwa namna wewe ambayo haujatarajia kwamba utazipokea kwa namna hiyo. Yaani kuna wakati ambao unaweza ukapambana na jambo fulani kwa muda mrefu sana usipate kitu chochote, lakini kukubali kwako na kutii neno la Mungu na kuendelea kupambana na kile Mungu anakuambia ukifanye, ndipo utakuja kupata matokeo mara zaidi ya vile wewe ulivyotarajia. Inawezekana ulitaka upate tu samaki 10 au 20, uende ukauze au ukale wewe na familia yako. Lakini namna baraka zinavyokuja, zinakuja zaidi ya wewe mwenyewe ulivyotarajia. Alafu baraka zikikujia, tambua kuna watu ambao watabarikiwa kupitia zile baraka zako ambazo wewe unazipata. Bwana Yesu apewe sifa. Simoni na Petro wao ndio walikuwa wanavua na wao ndio waliopewa mamlaka kwamba sasa hebu nenda kashushe nyavu uvue tena. Sasa baada ya kushusha zile nyavu wakapata zaidi ya kile wao wenyewe walichotarajia. Wako katikati ya maji, chombo kikaanza kuzama kiasi kwamba kimejaa, hawana sehemu nyingine ya kuweka. Ikabidi wawaite watu wengine kwamba jamani, hebu njooni, hizi baraka huku zimekuwa ni nyingi. Yaani kuna wakati ambao unabarikiwa, Mungu anakubariki, alafu anakuambia unatamani umwambie sasa Mungu inatosha, hebu wabariki na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ni katika kukubali na kulitii lile neno la Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna namna unavyokubali na ukalitii neno la Mungu, baraka zitakuja nyingi tofauti hata ya vile wewe ulivyotarajia. Kwenye maisha najua kuna mambo mengi sana ambayo tunafanya. Kuna kazi nyingi ambazo tunazifanya. Kuna biashara za aina tofauti tofauti ambazo tunazifanya. Biashara zingine zinafeli, tunaanguka, tunapoteza mitaji yetu, tunapoteza pesa. Kuna muda inafika tunakata tamaa. Kibinadamu kuna mahali inafika unakata tamaa kwa sababu let's say umefungua mtaji wa biashara fulani, umepambana, umepambana, imefika mahali umefilisika, mtaji umeisha, hauna tena mtaji mwingine. Unaenda kujikusanya kwa mara nyingine, unakuja unapambana, unapambana, inafika mahali mtaji umekata. Kuna muda inafika unakata tamaa, hata ukitafuta tena pesa ambayo labda unataka ukafungue kitu fulani, unaweza usiende kufungua kwa sababu unatambua ya kwamba nishapambana zaidi ya mara tatu, kile kitu nimekifanya, lakini sijafeli, sijafanikiwa kabisa. Umepambana zaidi ya mara kadhaa, lakini kile kitu bado haujafikia pale wewe ambapo ulitarajia ufike. Unakata tamaa. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kuna wakati Mungu anamtuma mtu wake kwako aje akutie moyo ya kwamba Bwana, hapo ulipofika simama, kisha songa mbele. Hicho unachokifanya simama na ukifanye tena. Neema iko mbele yako, baraka za Mungu ziko mbele yako. Mungu amekwisha kuandalia kile ambacho umepambana nacho kwa muda mrefu sana na haujapata majibu, lakini Mungu amekuletea majibu ya kile ambacho ulikuwa unapambana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna mahali umepambana kweli kweli, umefanya kazi ngumu ambazo unatarajia kupata jambo fulani, lakini unamaliza zile kazi haupati kile ambacho unatarajia wewe ukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Inawezekana unayenitazama kuna mahali umepambana ukafeli mpaka ukakata tamaa, lakini neno la Mungu linasema kubali kisha tii lile neno la Mungu, neema za Mungu ziko juu yako. Inawezekana kuna jambo fulani ambalo umepambana nalo kwa muda mrefu sana, haujapata matokeo ambayo wewe ulitarajia kuyapata. Neno la Mungu liko mbele yako kukutia moyo ya kwamba simama, fanya tena, baraka za Mungu ziko mbele yako, neema ya Mungu iko mbele yako. Ile faida ambayo umetafuta kuanzia miaka 10 haujaipata, leo baraka ziko mbele yako. Kuna jambo unapambana nalo kwa muda mrefu sana, kwa akili na kwa nguvu zako, haupati matokeo, lakini wakati wa Mungu unapofika, jambo ambalo umetumia muda mrefu sana linakuwa la sekunde 2 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kujiuliza kwamba inawezekanaje hii, lakini inawezekana kwa sababu uwezo wa Mungu haulinganishwi na uwezo wa mwanadamu. Akili na fahamu zako wewe pale zinapoishia, basi ndio wakati wa Mungu unapokuja. Yaani pale wewe ambapo unafika kwamba umeshakata tamaa kwamba hapa sasa sina namna, nitafanyeje sasa? Huo ndio wakati ambao Mungu anakuja kuanzia hapo. Ruhusu huyo Roho wa Mungu ndani yako asimame sasa kwa nafasi yake na akufikishe pale ambapo wewe kwa akili zako umeshindwa. Mambo mengi sana ambayo hatuwezi kwa akili zetu, bali kwa akili na uwezo wa Mungu tuna uwezo wa kufanya, lakini ni katika kukubali na kutii, kwa sababu utapambana kwa muda mrefu, Utafika mahali umekata tamaa. Mtu anapokuja kukuambia ya kwamba simama na usonge mbele, wewe unaona ha bwana, sasa mimi hapa siwezi simama tena, mimi hapa siwezi fanya kazi tena, kwa sababu umeshafanya kazi vya kutosha na haujapata kile ambacho ulitarajia kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusihi unayenitazama ya kwamba inawezekana umelima kwa muda mrefu sana, umelima mazao ya aina tofauti tofauti, kila ukivuna wewe ni hasara, kila ukivuna haupati kile ambacho unatarajia kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo kile ambacho umepambana nacho kwa muda mrefu, basi ni siku ambayo unakwenda kuiona faida, kupata ile faida ambayo umepambana nayo kwa muda mrefu na haujaipata. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni neno la Mungu. Anakuambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Sasa kubali kisha tii, neema ya Mungu utaiona mbele yako. Yaani kile ambacho umepambana nacho haujakipata lazima ukakipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Ni kutakie usikilizaji mwema, lakini kipindi kijacho tunaendelea mahali hapa hapa tulipoishia, tunakuja kuendelea na ni Bible study. Tupo hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Basi nipende kukukaribisha tena, kipindi chetu siku ya leo kinaishia mahali hapa, lakini karibu sana, tuendelee kujifunza neno la Mungu katika kipindi chetu hiki pendwa kabisa cha Bible Study. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Katika mitandao ya kijamii Instagram pia utanipata kwa jina la Mahanga Jr, lakini Facebook utanipata kwa jina la Jairo Mahanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana, utajifunza mambo mengi zaidi na zaidi. Mkaribishe pia ndugu jamaa na marafiki, na pia usisahau kutufollow katika peji yetu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, yani kupata chakula cha roho. Sisi Bwana Yesu alisema ya kwamba hautaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Nasi chakula chetu cha roho ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana na karibu sana.